Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. 0718645960 au 0753657803.
Kwa taarifa tulizonazo za awali, kuna watu ambao walikuwa hawajapeleka fedha benki, ambapo tuliwaita tukawahoji, tukaendelea kufuatilia, lakini baadhi yao walitoa utetezi kwamba fedha hizo wao walizipeleka, ila ni mfumo kwamba haujasoma kuonyesha kwamba wameziingiza zile fedha, ambapo sasa sisi kwa halmashauri, kwa sababu tunagawana sehemu ya mapato yale ya mnada, kuna mapato ambayo yanaenda moja kwa moja wizarani, mengine yanabaki halmashauri. Kwa reconciliation ndio sehemu inayogoma kwa fedha hizo ambazo jumla yake zilikuwa zinaenda karibu milioni 131. Kwa maombi yetu ni kwamba wizara iweze kwenda kufanya reconciliation au iangalie mfumo kuanzia kipindi ambacho sisi tumeona kwamba kuna changamoto hii ya fedha, tuweze kujua fedha hizo kama kweli zinasoma kwenye mfumo.
Hili linakwisha Jumatatu. Naomba ikifika Jumatatu saa 6:30 mchana nipate taarifa ya 131 ziko wapi. Kama zimepelekwa kwenye mfumo, mfumo unasoma, hakuna kitu ambacho hakisomeki.
Na tukio ambalo umekuja kulifanya leo hapa la uzinduzi wa nyumba ya walimu 2 in 1 ni kielelezo tosha. Awamu ya sita imeleta fedha nyingi ndani ya miaka ambayo Mheshimiwa Rais amekuwepo madarakani kuliko miaka karibia 30 ya kibajeti iliyopita kwenye tawala zilizotangulia. Mheshimiwa Rais mahala hapa amepageuza kutoka kuwa pori, hapa palikuwa ni pori. Mheshimiwa Rais ameweka mahala hapa milioni zaidi ya 584. Kana kwamba haitoshi, ukiangalia kulia kwako hapa kuna tenki la maji kubwa lita karibia 150,000. Hili linapeleka maji mitaa mingi ya kata hii.
Juma nimefika kwa Magome na nimeona madarasa ya milioni 584 nimeyaona yapo. Mradi mkubwa wa maji, tenki kubwa lipo. Lana kwa kazi kubwa hizi ambazo mlipokea fedha mkasimamia vizuri,
Handeni mjini tuna wastani wa ng'ombe 33,178. Mheshimiwa Waziri, ni uwazi kwamba Handeni mjini wapo wafugaji, hatuna machinjio ya kisasa. Ili wanahandeni waendelee kunufaika na huduma hii ya machinjio, wapate nyama bora ambayo imechinjwa kwenye machinjio safi. Nikuombe sana, dhamira ile ya serikali na wizara yako ya kuuboresha mnada wa Ndelema ili wafugaji na wananchi wa Handeni mjini waendelee kunufaika na mnada huu. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, mkandarasi arudi site atukamilishe kazi ambazo zilipangwa kwenye mkataba.
kwamba tumeleta fedha lakini mkandarasi hajakamilisha kazi, katoroka kazi. Katibu mkuu, leo Jumaa ngapi? Leo Ijumaa. Ikifika Jumanne mkandarasi arudi saiti afanye kazi yake ikamilike na mnada ufanye kazi.
Naomba uchukue salamu zetu wilaya ya Handeni, Chama cha Mapinduzi, utufikishie salamu zetu za upendo mkubwa. Afya njema endelee kuwatumikia Watanzania.